Chuo cha Mafunzo ya Ulinzi wa Amani Tanzania kimeanza rasmi mafunzo ya walinda amani wa kiraia wa Umoja wa Mataifa, wakilenga kuandaa wataalamu kutoka sekta mbalimbali za kiraia kwa ajili ya kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani duniani. Kozi hiyo inadhaminiwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP pamoja na serikali ya Japan kwa kuwakutanisha washiriki kutoka mataifa mbalimbali na taasisi za kiraia wenye sifa za kuhudumu katika misheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kozi hiyo, Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Ulinzi wa Amani Tanzania, Brigedia Jenerali George Mwita Itang'are, alisema mafunzo hayo yanalenga kuwajengea washiriki uwezo, maarifa na ujuzi utakaowasaidia kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi pindi watakapopelekwa katika misheni za Umoja wa Mataifa.
Aliongeza kuwa.
Ushiriki wa wataalamu wa kiraia katika operesheni za ulinzi wa amani ni muhimu kutokana na mchango wao katika maeneo mbalimbali ikiwemo utawala bora, haki za binadamu, maendeleo ya jamii na usimamizi wa migogoro, huku akibainisha kuwa mafunzo hayo yataongeza uwezo wao wa kufanya kazi katika mazingira ya kimataifa. Kwa upande wake, mkufunzi mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Ulinzi wa Amani Tanzania, Kanali Deogratias Mlishi, alisema kuwa kozi hiyo ni muhimu kwa kuwa inajenga uelewa wa pamoja kati ya taasisi za kiraia na vyombo vya ulinzi na usalama katika utekelezaji wa majukumu yao ya kulinda amani katika maeneo yenye migogoro. Kozi hiyo ni sehemu ya juhudi za kuendelea kuimarisha mchango wa Tanzania katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa kupitia maandalizi ya wataalamu wenye weledi, ujuzi na uwezo wa kufanya kazi katika mazingira yenye changamoto mbalimbali za kiusalama duniani.